Leo ikiwa ni siku yangu ya 17 ya maombi ya mlimani, kufunga. Nilikuwa na maombi ya kufunga tano kavu ya kwanza nimemaliza, nikaingia tano kavu ya pili, na leo niko siku ya tatu katika mfungo wa tano kavu ya awamu ya tatu. Na awamu hii ya tatu nilikuwa namuuliza Mungu juu ya uchumi, maana watu wengi sana wanapambana na maisha, lakini kwa kadri wanavyojituma bado mambo ni magumu. Nikaja mbele za Bwana sasa nikiwa na hoja zangu, nikamwambia Mungu juu ya habari ya uchumi. Mungu akaniambia, Filipo, kila kitu ambacho watu wanakitafuta mimi nilikwisha kuwapa. Yaani hapa duniani utajiri tayari upo, sio kwamba swala la kumwomba Mungu ashushe toka juu mbinguni, utajiri uko hapa. Akaniambia nilishatoa nguvu ya umiliki utajiri katika miguu ya wanadamu. Kwa nyayo za kila mtu ndo zimebeba hatima ya utajiri wa mtu. Mungu akanipatia kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 3. Biblia inasema,
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu,
kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kumiliki na kutawala kama vile alivyompa Musa.
nimewapa ninyi.
Mungu anasema amekupa wewe. Sasa utaanza kuelewa, ujue Mungu kabla ya kumpatia Ibrahim utajiri, Mungu alifanya kwanza akaumba nchi, ardhi. Na ndio maana mwanadamu yeyote anapokuwa na uhalali kwenye ulimwengu wa roho, akikanyaga kwa nyayo zake, nyayo zake zina uwezo wa kumiliki na kutawala. Kwenye eneo lolote ambalo utaenda kukanyaga, kama nyayo zako hazina uhalali wa kutawala pale, hata ufanyaje huwezi kufanikiwa. Na hii siri watu wengi wanaijua ambao ni wachawi, washirikina. Ndio maana wachawi leo hii wakitaka kuzuia baraka, utajiri, mtu asifanikiwe, asipate kazi, biashara yake isifanikiwe, wanafunga miguu yake. Ndio maana Yesu anasema nikitaka kuwaokoa wana Israeli, nikiwahi miguu yao nitawaokoa. Na hili swala Yesu alikuwa analijua vyema. Anajua kabisa hawa watu ninawatuma ni mitume wakawafanye mataifa kwa wanafunzi wake. Hawezi wakawatawala hao wanafunzi, hawezi wakapanda mbegu kwa wanafunzi isipokuwa Yesu awaoshe miguu. Ndio maana ibada ya mwisho Yesu alichukua maji akawaosha ile miguu wale thenashara. Sasa nataka nikwambie, ukiwa unaamka asubuhi na mapema, jiwekea utaratibu wa kuombea miguu yako. Ifungie utayari miguu. Omba maombi, mwambie Mungu, siku ya leo kutoka kwangu na kuingia kwangu, maana amesema atabariki kutoka na kuingia. Miguu yako inapotoka Mungu aibariki, na miguu yako inapoingia mahali Mungu aibariki. Jifunze kuombea miguu, na ukiweza zaidi unaweza ukachukua beseni la maji ukaweka, alafu ukaloweka miguu yako hapo, ukamwambia Bwana, ninaitakasa miguu yangu ikawa ni miguu ya kubarikiwa, chochote kilichofunga miguu yangu kikafunguke. Ndio maana kuna watu wengine wanapata eneo kujenga wanashindwa. Kuna watu wengine wanaanzisha ujenzi wanashindwa kumaliza. Sio kwamba hawana milango ya kupata fedha. Kwani ilikuwaje ukapata kiwanja? Leo hii kwa nini ushindwe kumalizia? Ila eneo uliloenda kuweka ule msingi ni eneo ambalo miguu yako haitakiwi kukaa hapo. Na ndio maana kibiblia utaona wakati Nuhu anatoka kwenye safina, kitu cha kwanza alimtuma njiwa na kunguru. Kunguru alipoenda akadanadana kwenye mizoga, lakini njiwa alipoenda alizunguka akakosa mahali. Biblia inasema mahali pa kutua wayo wa mguu wake. Mara ya pili njiwa alipotumwa, alipoenda akafika mahali akarudi na jani, alipotua mguu wake mahali pale, ndio Biblia inasema hata safina ikatua katika mlima Ararat. Kwa hiyo kumbe kwenye ulimwengu wa roho utapambana sana, ila jitahidi kuiweka miguu yako kwa wakfu, maana utajiri wa wanadamu uko kwenye ardhi, na miguu yako ikikanyaga vizuri tayari umekwisha kutajirika. Nataka nikuombee miguu yako. Weka imani tu, natamka kupitia miguu yako uende ukafanikiwe, uende ukabarikiwe, upate kazi. Mungu akufanye kuwa mmiliki halali, mtawala katika kila jambo ambalo unalifanya, ambalo umelianzisha kwa uwezo wa Mungu. Na ombi langu mbele za Mungu, mwaka huu wa 2026 unapoanza, maisha yako yabadilike. Maisha yako yabadilike. Uwe ni mtu wa kumiliki vile ambavyo ulishindwa kumiliki, baba zako walishindwa kumiliki. Mungu akuwezeshe ukamiliki. Na natamka neema hiyo katika jina la Yesu.
Ninakuosha maji katika ulimwengu wa roho, miguu yako iwe tayari. Amen.